Mheshimiwa Naibu Waziri, ili kuweza kufanya uzalishaji wenye tija, shamba linahitaji kuwa na mashine ambazo ziko vizuri wakati wote. Mashine ambazo tulizonazo kwa sasa, mashine nyingi zimechoka. Kwa hiyo unakuta ikienda shambani wiki moja, ikijitahidi sana kumaliza wiki, basi lazima inaharibika, inabidi mfanye service. Kwa hiyo matengenezo yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tunapoteza muda mwingi kutengeneza kuliko kufanya kazi za kuzalisha.
Mnauza hei, kwa sababu hii hei ndiyo moja ya jambo linaenda kutatulia migogoro ya wakulima na wafugaji. Wafugaji wengi wanaswaga ng'ombe wao mashambani ya watu ni katika kutafuta chakula tu. Lakini kama sisi hii kituo hiki kitazalisha hei za kutosha, tutakwenda kuwaambia wafugaji kwamba bwana jamani, chakula cha ng'ombe wenu kipo cha kutosha hapa nini? Vikuge. Manake ni kwamba migogoro nayo pia itapungua.
Hekta 500 zingelikuwa ni za mtu binafsi. Yani ingekuwa ni different story, yani maisha ingekuwa tofauti kabisa yani. Lakini yule jamaa pale anaogopa kila kitu, anakiogopa. Hata ukimuuliza, je, katika hivyo unavyoviogopa kuna ulichokijaribu ukakatazwa? Hana jawabu. Anasema tu unajua mzee, unajua nini? Hebu wewe fanya. Fanya basi kwanza tuone umefanya. Umenifahamu bwana? Ukikosea utashikwa mkono kwamba kasi yako hii kubwa sana. Usiende kasi sana hivi. Punguza kasi kidogo, unavunja sheria, unavunja kanuni, taratibu na miongozo yetu. We bwana, nikirudi tena hapa Vikuge miezi mitatu ijayo, nikikukuta unaendelea tu na biashara zako za mazoea mazoea,